Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu, tunajadili hapa kuhusiana na masuala ya huduma stahiki za afya nchini, ikiwa ni miongoni mwa mambo makubwa, hasa swala la uwekezaji wa afya. Na katika miaka ya hivi karibuni pia tumeona maendeleo kwenye masuala ya teknolojia na tiba na namna pia ambavyo yanafanyika, umuhimu pia wa matumizi ya data katika kuboresha huduma za tiba na masuala mbalimbali. Lakini kubwa pia tumeshuhudia maendeleo haya yakifanyika hapa nchini, ikiwa ni tofauti unaweza ukasema na miaka 10 iliyopita ambayo mambo yalikuwa tofauti. Tutajadili hapa kwa kina na kuzungumza ikiwa tufahamu zaidi huduma hizo stahiki ambazo mtu anapaswa kupata, lakini changamoto ambazo zipo na ni mapendekezo gani ambayo yanatolewa na wataalam katika hilo. Hapa studioni tunaye Dr. Joan Rugemalira ambaye ni katibu wa Chama cha Madaktari Bingwa wa Magonjwa ya Ndani. Karibu sana daktari. Tuko pia na Dr. Harry Mwandolela ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka hospitali ya Hemeda hapa Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Karibuni madaktari.
Asante sana.
Asante kaka.
Na tumesema hapa wataalam katika masuala ya magonjwa ya ndani. Sasa nikawa najiuliza hasa tukisema magonjwa ya ndani na nje, kabla hatujajikita zaidi katika mada yetu, labda utupe ufafanuzi
Eh. Eh. Maana tunasikia magonjwa ya ndani na magonjwa ya nje. Magonjwa ya ndani.
kwa muktasari tu, ni yapi hayo Dr.
Eh.
Heri?
Tunaposema magonjwa ya ndani tunamaanisha magonjwa yanayohusisha viungo ambavyo viko ndani ya mwili kama mapafu, moyo, figo, maini, mfumo wa chakula. Hii ni magonjwa ambayo kwenye kundi la magonjwa ya ndani, na kwa Kiingereza hii eneo la utaalamu linaitwa internal medicine. Kwa hiyo ndio mfano wa magonjwa ambayo yanahusika.
Okay.
Magonjwa
Kwa kuna mtu anabobea sasa kwenye magonjwa ya ndani.
Ndio. Tunavyosoma udaktari, unaanza kwa ile shahada ya kwanza unasoma magonjwa yote kwa ujumla.
Mm. Ndio.
Alafu unavyoenda kwenye shahada ya pili unakwenda kuingia eneo dogo ambalo unaingia magonjwa ya kwa mfano ya ndani ya internal medicine, unaweza kaingia magonjwa ya upasuaji au magonjwa mengine ya kama mambo ya pua, koo na masikio. Kwa hiyo ile eneo letu la ambalo tunahusika sisi ni ile ya magonjwa ya ndani au internal medicine.
Mm. Vipi mtu ambaye anabobea katika kutibu kitu kimoja kama labda figo peke yake, hiyo na yenyewe pia ni inaenda mbali zaidi ya hapo ama ndio hiyo hiyo?
ni sehemu.
Hiyo sasa ni eneo la ubobezi zaidi.
Eh, ndio.
Kwa mfano mimi ni daktari wa magonjwa ya ndani, lakini nimebobea kwenye magonjwa ya moyo.
Okay.
Hiyo inaitwa super specialization.
Oh.
Ni eneo la juu kabisa kwenye magonjwa ya ndani. Unachukua kiungo kimoja tu katika yale viungo vyote ambavyo vipo katika magonjwa ya ndani.
Mm. Mm. Kwa kuna hiyo specialization afu na super specialization.
Ndio.
Ah, haya.
Sawa sawa.
Tutapata na elimu hapa hapa.
Asante. Wanasaidia kuelewa. Kwa watu wengine ukiamua magonjwa ya ndani au ya nje unakuwa unaelewa.
Eh, kabisa kabisa.
Tumeona mageuzi makubwa na maendeleo katika sekta ya afya, lakini licha ya hayo bado zipo baadhi ya changamoto ambazo zinapaswa kufanyia kazi ambazo pia tutapata kuzijadili. Lakini tunaposema masuala ya huduma stahiki ambazo Mtanzania au mwananchi anapaswa kupata, nini ambacho tunamaanisha?
Kimsingi tunamaanisha ubora. Ndio kitu cha kwanza kabisa, kwamba ili mtu aweze kufaidika na huduma ya afya lazima huduma iwe bora. Ubora unajumuisha mambo mengi sana. Ubora unajumuisha kupata huduma sahihi kwa muda unaotakiwa, lakini pia huduma ambayo haina madhara. Ubora ndio kitu ambacho tunakigusia zaidi. Na hata kuingia kwenye mada yetu tunasema kwamba uboreshaji au kuimarisha ubora wa huduma za afya hapa nchini Tanzania, tukigusia changamoto zilizopo na fursa zilizopo katika kuboresha hizo changamoto. Kwa hiyo tukiongelea huduma stahiki tunamaanisha ubora na utoaji wa huduma sahihi.
Na katika hizi changamoto Dr. Joan, ni mambo gani hasa ambayo yanaonekana kuwa ni changamoto?
Nashukuru. So tukizungumzia changamoto kwenye sekta ya afya, zinaweza kuwepo katika makundi tofauti tofauti na zinaweza kuwa pia ni nyingi, lakini kwa kugusia kwa kifupi kwa eneo letu sisi upande wa magonjwa ya ndani, tunaweza kusema kwamba madaktari bingwa walioweza kupata mafunzo haya na wale wabobezi pia, kwa sababu mtu anakuwa daktari bingwa kwanza, Katika internal medicine ndipo anakuwa mbobezi. Sasa hawa mabingwa kwanza, je, tunao wa kutosha wa kuweza kutoa hizi huduma stahiki katika maeneo yote ya nchi yetu? Ukiangalia kwamba maeneo mengi pia yanaweza kuwa hayapati hawa wataalam, hawa ma specialist wa internal medicine kupatikana maeneo yote ya nchi yetu katika vituo na hospitali za kutolea huduma, ili waweze sasa kuwahudumia katika hizi huduma stahiki zenye ubora, lakini pia kwa wakati sahihi. Lakini pia ukiangalia katika hawa sasa pia ambao ni wabobezi, na wao pia hawajakuwa katika namba ya kutosha ili waweze katika, kama tulivyoongea awali, mtu anabobea kiungo cha figo peke yake. Tumesikia mageuzi makubwa kwenye eneo la figo katika nchi yetu, lakini huduma hizi zipo katika maeneo machache, katika hospitali chache. Sasa wale walioko pembezoni mwa nchi, walioko katika vituo vya chini sana, changamoto yao kwamba hawawezi kufikia zile huduma. Kwa hiyo itawalazimu wasafiri wapate rufaa kuja ambako huduma inapatikana. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nikiangalia ambayo nafikiri ni kubwa, huduma nyingi za afya zina gharama. Na gharama hizi tukiziangalia, je, Watanzania walio wengi wanaweza kuzilipia? Hata kama itahusisha uchangiaji wa huduma. Kuchangia huduma pia ni gharama.
Yes.
Sasa si wote wanaweza kufikia kulipia hizi huduma. Kwa hiyo inabidi wafuate utaratibu ambao umewekwa vizuri kabisa kwamba labda mtu anayekuwa hawezi kulipia apitie ustawi wa jamii. Sasa katika hiyo process pia ule muda ambao anatumia, je, tunaweza kuweka katika, yani kuwa mfupi ili tuweze kufanya hivyo. Kwa sasa hapo sasa inaingia swala la sera zinasemaje katika kundi hili.
Na hapo umegusa matatizo makubwa mawili. Kuna hilo la uhaba wa wataalam, lakini pia kuna hili la wananchi wengi kutokuwa katika huduma za bima ya afya.
Wataalamu, gharama.
Lakini katika hili la wataalam, wewe ni tumeambiwa ni katibu wa madaktari wa magonjwa ya ndani. Kwani wako wangapi hapa nchini kwa mfano?
Kwa mfano kwa sisi katika specialization yetu ya internal medicine, madaktari bingwa ni takriban 300 mpaka 400. Sina namba kamili, lakini katika chama chetu tunafikia karibu 370 mpaka 400.
Na uhitaji ni ngapi?
Na uhitaji itakiwa iwe ni ile ratio sasa.
Sasa uhitaji wa katika huduma zetu sisi za internal medicine kwa sasa hivi inaweza kuwa daktari bingwa mmoja anahudumia watu 20,000 mpaka 30,000.
Oh. Ambayo kitaalamu ingetakiwa iwe ni wangapi?
Sasa kulingana na takwimu ambazo zinatakiwa kutumika, inabidi kufanyika utafiti. Sina namba kwamba lazima, lakini tayari unaweza kuona kwamba hii ya 20,000 30,000 ni kubwa. Kwa hiyo maana huyu mtu ataona watu wengi zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa katika makongamano kama haya, kama tutakavyokutana, tuangalie je, uhitaji ni upi?
Yes.
Tusiseme tu kwamba mimi ningependa daktari bingwa mmoja aone watu watano, kwa sababu anafikiri muda na utaalamu wake vitaendana. Lakini je, katika hilo tumechakata takwimu na kuona je, tunahitaji huduma hii itolewe na mtaalam kwa watu wangapi, hiyo ratio iwe ngapi? Kwa hiyo kwa hivi ninavyoweza kuongea, hata mwenzangu ataweza kunisaidia pia kwamba hatuna ile kwamba tuna ratio hii ndio stahiki sasa au hii ndio inatakiwa sasa.
Yes.
Kwa hiyo sasa sisi tunachukua jukumu hilo la kusema je, tuna takwimu hizi? Hata kama zipo kama mlivyoongea awali, inaweza kuwa ni za kipindi cha miaka ya nyuma. Tunafahamu population inakuwa sana.
Yeah.
Na pia advancement ya huduma nayo inaongezeka. Sasa ukisema kwamba sasa hivi utaalamu huu wa kushughulikia ini umekwenda katika level fulani, hapo tayari kuna change tayari. Kwa pia inabidi hiyo ratio ya daktari bingwa na wagonjwa pia iwe imebadilika pia. Wagonjwa magonjwa haya ya ndani wako kiasi gani? Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia pia hapo ambayo sisi inabidi tuweze kuvifanya, tuweze kukaa pamoja na kujadili na kuchukua jukumu hilo pia la kusema kwamba tunahitaji kuwa na takwimu ambazo zinakwendana na hii kasi ya mabadiliko.
Ndio.
Vipi kuhusiana na mbali na gharama na wataalam, vipi kuhusiana na vifaa ambavyo vinatumika hasa katika tiba hizi ambazo zinatolewa? Kwa upande huo mnaona kuna changamoto yoyote na inaathiri kiasi gani hasa utendaji wa wenu wataalam?
Vifaa bado ni changamoto katika maana kwamba kukua kwa magonjwa kumekuwa kwa kasi kubwa kuliko ukuaji wa hizi upatikanaji wa hizi huduma. Kwa mfano, sasa hivi tunaongelea wimbi kubwa la magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanajumuisha magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya saratani za aina mbalimbali. Kwa miaka kama 20 iliyopita ukuaji wa haya magonjwa umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi serikali na vituo binafsi vimejitahidi kuwa vinaweza kuleta teknolojia kwa ajili ya ku catch up na ongezeko la magonjwa, lakini kwa namna yote ile bado tuko nyuma sana ukilinganisha na ukuaji wa magonjwa haya. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi magonjwa ya figo, hizi kitu inaitwa dialysis ambao ni uchujaji wa figo kwa watu ambao figo zimefail. Vituo vilivyopo bado ni vichache sana kuliko wagonjwa ambao wanakuja wenye magonjwa ya changamoto hizi, lakini pia gharama kuzimudu wagonjwa hao wanashindwa.
Wana uhitaji.
Of course serikali inajitahidi kuweza kukava kwa bima ya afya, lakini bado watu wengi bado wanashindwa kuafford kulipia hata hizo bima, na hata wakilipia unakuta wakati mwingine sio kila kitu kinakuwa covered na bima. Kwa hiyo vifaa vinaongezeka, lakini bado hatujakwenda pamoja na kasi ya magonjwa kuongezeka.
Sasa katika changamoto hiyo inaathiri vipi utendaji wenu na ni nini ambacho mnafanya katika mazingira hayo?
Utendaji, ukiwa daktari unataka vitendea kazi na ungekuwa satisfied, ungeridhika kuona kwamba utaalamu wako unatumika vizuri kuweza kumhudumia mgonjwa. Ukikuta una utaalamu lakini huna vifaa, basi unabakia tu kuwa na manunguniko na kushuhudia kwamba utaalamu wako hautumiki vizuri. Kwa hiyo nini cha kufanya ni kama tunakuwa na makongamano kama haya ya chama cha madaktari, tunakaa pamoja, tunaongea. Tunaongea changamoto ziko vipi, ukubwa gani na tufanye nini. Mapendekezo hayo sasa tunapeleka kwa serikali kuambia kwamba hiki ndio ambacho tunakiona kwenye ground na tunashauri kwamba mfanye hivi na hivi na hivi kwa ajili ya kutatua matatizo hayo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunavifanya ni kukaa na vikao kama hivi ambavyo tunaenda kukaa kwenye mwezi wa Mei, wote wataalamu wa magonjwa ya ndani tuone kila mmoja wa figo ana changamoto gani, wa moyo ana changamoto gani, wa magonjwa ya saratani ana changamoto gani. Tukae pamoja tuweze kuya compile, tupelekee serikali tuwaoneshe ukubwa wa tatizo na mahitaji yetu.
Sasa haya, daktari alikuwa anatuambia hapa kuhusu changamoto ya idadi ndogo ya wataalam hasa madaktari, na kajaribu kurejea ripoti ya hivi karibuni ya Shirika la Afya Ulimwenguni ambayo ilionyesha kwamba Tanzania ilikuwa ina ratio ya daktari mmoja kwa wagonjwa 20,000 ambao wanawahudumia dhidi ya kiwango ambacho kinapendekezwa ambapo ni daktari mmoja kwa wagonjwa 8,000. Lakini natamani kujua mtazamo wenu kuhusu changamoto ya wataalam sijui niseme kutofanya vizuri kwenye kitu ambacho anatakiwa kufanya. Kwa sababu kwa mifano ambayo tumeiona hivi karibuni, unakuta kwa mfano daktari anamfanyia upasuaji mtu ambaye hakutakiwa kufanya upasuaji. Tumeona hizo cases, na kuna wagonjwa wengine wamepoteza maisha kutokana na makosa ambayo yamefanywa aidha na daktari ama na watu wa huduma. Sasa hali kama hii inasababishwa na nini? Kwa sababu tuna mifano tena mingine imetokea tu hivi karibuni hapa. Inasababishwa na nini? Ni hii ya madaktari wanachoka ama watu wa huduma wanakuwa wachache alafu watu wanaohudumiwa ni wengi, kwa hiyo wakati mwingine pia wana vitu wanavipeleka tu bora liende, au changamoto ni nini hasa ambayo inasababisha mambo kama haya kutokea? Dr. Joa.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Mimi mtazamo wangu ninaweza kusema kwamba inaweza kuchangiwa na vitu mbalimbali. Kwanza katika hali ya ubinadamu, mtu yoyote anaweza kuwa amechukua mafunzo ya kufanya huduma hii, na katika haya mafunzo kuna kuelekezwa vitu gani vya kufanya.
Yeah. Ndio.
Baada ya mafunzo ukapitia mazoezi kabla ya kufanya leseni ya kufanya kazi, na ikaonekana kwamba amekidhi viwango. Sasa pia katika sehemu hiyo inawezekana pia kukawa kuna changamoto pia za kufanya hizi evaluation. Kama tulivyosema, vitu vya miaka ya nyuma pia lazima viwe updated au viwe vinafanyiwa, ambayo pia ni mojawapo katika ajenda ya mkutano wetu. Tuangalie, je, hizi training za madaktari Ngazi ya awali au katika udaktari bingwa pia kuna changamoto ipi? Lakini pia ukiachana na tayari mtu apata training, amefika kazini, kuna mazingira mbalimbali. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba inapotokea makosa fulani, ni muhimu sana kwa haraka vyombo husika, kwa sababu mabaraza yapo, msajili pia yupo na watu wake ambao wanaweza kuangalia tukio zima limefanyika namna gani. Sasa usipotafuta wapi palikuwa ni tatizo, palikuwa ni mwanya wa kuleta tatizo, hatutakuwa tuna solve hii kama malpractice tunaweza kusema.
Yes.
Kwa hiyo nadhani na kila tukio inawezekana sababu zake ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo inapojulikana vile, ni muhimu kwamba ikawa shared kwamba hapa tuliona changamoto fulani. Labda tuliona huyu katika upasuaji wake labda amefanya operation moja mbili tu, labda hakuwa bado ameiva vizuri labda, au labda alikuwa amehudumia watu wengi sana ikamlazimu, kwa sababu katika kiapo pia huwezi kusema ninawaacha watu naenda kula, hiyo huwa hatuna. Operation massage unaweza kuwa wameweka list ya watu 5 6, lakini ikawapelekea mpaka mwisho wa muda wa kazi. Lakini pia mengineyo tu labda ni mtu mwenyewe katika ile tabia, niseme anasema attitude au tabia ya mtu tu, kwamba yeye ufanyaji wake wa kazi labda hakuwa na umakini fulani.
Yeah.
Kwa hiyo vinagusa maeneo mbalimbali. Yeah, ambacho mimi nasema kwamba tu ile feedback huwa ni muhimu pia kwa wataalam kwamba jamani, tumeona tukio fulani na tumechunguza, tumeona gaps ama loopholes hizi na hizi.
Yeah.
Kwa sisi wengine ambao pengine kwa wakati huo hatujafanya makosa hayo tuweze kuona je, na sisi tuna improve, kwa sababu kulearn kwenye makosa nacho, yani katika kosa lazima kuna learning points pale. Kwamba kumbe ni uzembe fulani, pengine hatukujua consciously ama tulikuwa tunaona ni mazoea labda, unajua kwamba routine tunafanya tu hivi. Katika hiyo routine labda sasa ndio ikatokea loophole ya kufanya hayo makosa. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza tu kwamba mabaraza yanahusika, kama sisi kama madaktari, kuna Medical Council of Tanganyika ambayo inaweza kuchukua hilo na kulifanyia uchunguzi na kutoa ripoti. Sasa hii ripoti sasa ndio sisi tuitumie kusema kwamba okay, shida iko hapa na mbele tunakwendaje kuzuia hii shida.
Yeah. Sasa.
Ndio.
Na mnatarajia kutoa mapendekezo hasa katika maeneo tofauti kama ambavyo umetupa mwongozo huo kwamba mtakutana madaktari wataalam tofauti tofauti pia katika hilo. Kati ya ama miongoni mwa mambo ambayo mnatarajia kupendekeza ni mambo gani hasa ya msingi ambayo mnaona yanapaswa kuanza kufanyiwa kazi kutokana na umuhimu wake?
Kwanza ni kama nilivyosema, kuboresha kiwango cha huduma, quality of services. Sasa hiyo inaanza na mambo mengi. Kwanza ni kuboresha miongozo. Unajua tunavyofanya matibabu huwa haitakiwi kila mtu aamue anachokiona yeye ambacho anakifeel yeye kwa wakati huo. Lazima tuwe na miongozo ambayo inatuongoza kwamba ukitokea na hali kama hii, vitu vya msingi vya kuzingatia ni vipi. Kwa hiyo miongozo ni kitu cha muhimu sana.
Hii iliyopo ina changamoto gani?
Hii iliyopo imekuwa na changamoto mbalimbali. Mojawapo ni kwamba unajua tumekuwa tuna copy kutoka kwenye mamlaka za matibabu za nchi nyingine, mataifa mengine kama Ulaya na Marekani.
Mataifa mengine.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinatuhusu sisi ambavyo vingeweza kuapply kwa mazingira yetu. Kwa hivyo sasa inabidi sisi tuangalie, tuone yanayotugusa sisi ni yapi, badala ya kucopy exactly mambo ambayo yanatokea kwenye nchi zilizoendelea. Kwa hiyo ya kwetu inabidi tuiboreshe kutokana na mazingira yetu sisi.
Lakini sio kwamba katika afya ama matibabu yanakuwa nasema universal ama nataka nifahamu ama kuelewa zaidi kuhusiana na huo utofauti ambao mnazungumzia pale ambapo inayotumika inakuwa inafanana na ya mataifa mengine.
Yes.
Ni kitu gani kutoka kwetu ambacho kinakuwa kinakosekana katika miongozo hiyo?
Yeah, framework ni ile ile, lakini kwa mfano mzungu na Mwafrika wako tofauti kwa mambo fulani. Sio exactly dose utakayompatia mzungu, aina dawa utakayompatia mzungu ni ile ile exactly. Inaweza isiwe hivyo. Lakini kingine ni upatikanaji wa hizo huduma. Kwa mfano unasema ukiwa New York, mtu akipata shambulio la moyo, inabidi ufanye 1, 2, 3, 4, 5. Na vile vitu vinapatikana kule. Lakini ukiwa hapa kwetu utatakiwa muongozo unasema inabidi uanze na hiki na hiki na hiki na hiki.
lakini huna hivyo vitu.
Havipatikani.
Kwa hiyo inabidi uangalie katika mazingira yako wewe ni vitu gani ambavyo vitakuwa vinapatikana ambavyo vinaweza vikamsaidia mgonjwa, japokuwa sio katika standard ile ya Marekani, lakini mgonjwa akapona. Kwa unakuta inabidi wewe umodify kutoka na ambacho kinapatikana kwa mazingira yako. Utaambiwa labda ndani ya muda fulani mgonjwa ameshafika hospitali kwa air ambulance. Air ambulance hapa kwetu hatuna.
Na huku sisi hatuna.
Tunatakiwa twende kwenye ambulance ya kawaida na kukumbana na traffic jam. Unasema tuangalie mtu afanyie nini hapo kabla hajakwenda kwenye referral. Kwa hivyo ndio ambavyo inabidi tuvimodify tuone vinatufaa nini katika mazingira yetu.
Ndio. Na mimi nimepata interest hapo daktari.
Na daktari naona alikuwa na kitu cha kuongezea, Dr. Joel.
Yeah, sawa, lakini pia nimepata interest hapo Hilda kwa sababu ni nimewahi kupoteza ndugu yangu kwa sababu ya shambulio la moyo. Kwa ulivyosema hivyo nikapata interest ya kujua katika mazingira yetu ni kitu gani ambacho natakiwa kifanyike daktari, mtu anapopata shambulio la moyo kabla hajaonana sasa na mtaalamu, pengine vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia.
Mtaalamu.
Kwanza nafikiri ni kujua dalili za shambulio la moyo, kwa sababu unaweza akapata shambulio la moyo afu usijue kama amepata shambulio la moyo. Kwa kwanza ni kujua dalili ni zipi ambazo sasa dalili huwa ziko zile za msingi kabisa na zingine ambazo zinaweza kuwa zinafanana lakini zisiwe za msingi.
Okay.
Kwa mfano kupata maumivu ya kifua, chest pain, hiyo ni dalili kubwa kabisa na ya kwanza ya kupata kwamba mtu anaweza kama amepata shambulio la moyo.
Okay.
Lakini kuna vitu kama kupata kuishiwa nguvu, kushindwa kupumua, kupata mapigo ya moyo kwenda haraka.
Yes.
Wakati mwingine unaweza kupata dalili zingine kama maumivu ambayo yanakwenda kwa inabidi kwenda mahali fulani za sehemu fulani za mwili. Kwa lazima kujua dalili kwanza.
Yeah. Okay.
Na ukishajua dalili hizo, nafikiri mara moja ni kukimbilia hospitali, kwa sababu ukiwa nyumbani inaweza kuwa ni ngumu kufanya kitu cha maana. Kwa hiyo nikimbilia pale hospitali, na hospitali sasa inabidi ndio vitu ambavyo tunaenda kuzungumza kwenye mkutano sasa kwamba kila daktari aliyepo kwenye kituo chochote kile ajue dalili za awali za shambulio la moyo na hatua gani za kuchukua za haraka. Vinginevyo usipojua dalili na daktari asipojua cha kufanya, unaweza kukuta umempoteza mtu ukidhani kwamba ni tatizo la kifua.
Kipo cha kufanya kwa mtu ambaye labda yuko mbali na mazingira ya hospitali na labda utaratibu wa kumfikisha hospitali unaweza kuchukua muda kidogo.
Katika mazingira ya nyumbani.
Inasema mtu ambaye yuko mbali na mazingira ya hospitali na utaratibu labda pengine wa kumfikisha hospitali unaweza kuchukua muda kidogo.
Mazingira ambayo kufika hospitali inachukua muda.
Ikiwa shambulio la moyo proper, yani ile heart attack kabisa, unaweza usiwe na maana kitu cha maana cha kufanya, kwa sababu kinachotokea pale ni kwamba haraka ni ghafla mshipa wa damu umeziba na damu haiendi kwenye misuli ya moyo, kwa hiyo moyo unashindwa kufanya kazi, hauwezi kusukuma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo general advice ni kwa kweli kumwaisha hospitali, na pale hospitali tuna vitu vya kufanya vya haraka haraka. Labda tu nyumbani ni nafikiri unaweza ukaba ukafanya kuhakikisha kwamba mgonjwa kama ameanguka unamweka vizuri asiweze apumue vizuri, kama labda shingo imekaa vibaya, kwa asitapike akameza matapishi au matapishi akaenda kwenye njia ya hewa, na kumfanya mgonjwa awe free.
Yes.
Kama alikuwa na mkanda, alikuwa na tai, kwa nini kumfungua na kumwaisha hospitali mara moja.
Yes.
Dawa unaweza katika mazingira ya nyumbani usiwe nazo na usiwe unajua nini cha kufanya kwa haraka haraka.
Yeah.
Kwa nadhani nyumbani mara moja kuhakikisha mgonjwa hafi pale kwa vitu vingine kama kukosa pumzi, kama kuangukia ameanguka kwenye maji au moto, ili na kumwaisha hospitali mara moja.
Sawa, turudi kwenye mada sasa.
Naam, sawa. Katika hilo ni muhimu kupata elimu katika mambo mbalimbali.
Yeah.
Sasa katika hayo mapendekezo, miongoni mwa hayo ambayo pia mmegusia, ni utaratibu gani pia ambao mnatarajia kutumia hasa katika kuyatoa hayo mapendekezo kupitia kongamano hilo? Ni utaratibu gani ambao mnatarajia kutumia? Kwako Dr. John.
Sawa, nashukuru. Kwa hiyo katika kongamano ambalo tumeandaa kufanya wiki ijayo tarehe 2 na tarehe 3, wataalamu wote wa internal medicine na wabobezi pia, kwa sababu wameanza kwa internal medicine then wabobezi, tutakapojadili ajenda mbalimbali. Kwa mfano tumezungumzia mojawapo ni kuhusu miongozo ambayo tunatumia katika kutoa huduma. Kwa hiyo tutajadili pia, je, zinatakiwa kuboreshwa namna gani? Na hapo nitaka kuongezea tu kwamba kuna issue ya kwamba miongozo inaweza kutolewa pia, lakini ukija utekelezaji Ulisema kwa mfano daktari anaposema Dr. Mwandolela kwamba mgonjwa wa moyo akipata shida dalili hizi hizi na hizi fanya 1 2 3, lakini katika utekelezaji yakaonekana matokeo ambayo pengine wengi hawajafaidika. Kwa hiyo inatakiwa kuwe kuna changes. Kwa hiyo sisi tutaweza kudiscuss sasa hiyo watu waliopata tulio apply hiyo miongozo katika kutoa huduma, katika kutoa tiba, changamoto ni zipi, maboresho ni yapi, tuyaweze kuyaainisha, halafu tupelekee katika idara zinazohusika kwenye Wizara ya Afya, na tumewaalika pia baadhi ya viongozi wa Wizara ya Afya. Tunashukuru kwamba wengine pia ni wenzetu katika speciality hii. Kwa hiyo tunaweza kuyaainisha baada ya kujadili sasa kwamba jamani, tumeona kwenye changamoto za mambo ya figo ni hivi, maboresho ni haya.
Yeah.
Kuna pia tutakuwa tumealika wataalam kutoka nje ambao sisi kwa mfano huduma ya figo tunaitolea mfano kwa sababu tumesha kwenda mbele pia, lakini hizo milestone tulizofanya wenzetu pia wakatupa input zaidi kwamba katika kufanya hivi pia mnaweza kuboresha 1 2 3. Kwa katika hizo discussion ni platform kubwa ya kudiscuss evidence ni nini, kama nilivyosema kwamba baada ya utekelezaji nini kimetokea. Kama ni mapungufu wengine wameyaona pia, au pengine kuna utofauti wa tulioko mjini na walioko katika maeneo ambayo sio ya mjini. Kwa yote hayo tutaweza kuyajumuisha na kuwa kama na action plan. Sasa tunaifanyia kwenda kuipresent pia na kuweza kuomba platform zaidi. Kwa mfano katika utengenezaji wa miongozo hii, zile team za kutengeneza za kusema guideline iwe hii ama sera iwe hii, tuweze kushiriki kikamilifu. Na sisi wenyewe tujitoe kwenda kushiriki baada ya kuwa tumeelewa tupo wapi na tunapanga kwenda wapi na kwa njia ipi.
Sasa kwa kiasi kikubwa haya magonjwa ya ndani yanaathiriwa sana na lifestyle, maisha yetu ya kila siku. Ukiangalia vitu kama figo, moyo, ini, mapafu, vyote hivi vinaathiriwa kwa kiasi kikubwa na lifestyle.
Mitindo ya maisha.
Na kama tunavyojua kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Mtu mmoja akawa anasema bana, mbona kama madaktari wamemwachia Profesa Janabi peke yake azungumze kuhusu lifestyle. Sasa hivi mtu akitaka kula kitu ambacho ni ulaji usiofaa anafikiria anamkumbuka Profesa Janabi. Sasa nikajiuliza hivi vipi kila daktari angekuwa anashambulia kama anavyoshambulia. Yaani huyu anashambulia huku, anashambulia huku. Nafikiri watu hata ile kula vitu ambavyo havifai wangekuwa yani kila akijaribu kula anakumbuka maneno ya daktari wake.
Ndio.
Katika hili mmepanga chochote kukifanya katika hiki ambacho mnaenda kukifanya, Dr. Joan?
Ndio. Tunashukuru pia unazidi kukupa msisitizo. Kwa hiyo tumelipokea kufanya msisitizo. Kwa kweli tunakiri kwamba kama madaktari, unajua umekuwa trend kukaa hospitali, wanakuja watu kwamba jamani, shida ya moyo anaieleza nini, unafanya tiba, unamfuatilia mpaka aendelee vizuri kwenye kliniki, basi habari inakuwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa tumeona kwamba jamani, kumbe sisi pia tunatakiwa tushiriki kama ulivyosema prevention.
Yeah.
Prevention kwamba huko lifestyle iko vipi.
Yes.
Nashukuru pia kwenye makongamano mengine ambayo nimeweza kuhudhuria hivi karibuni, na mtaalamu mmoja alisema kwamba jamani, kila mtu afeel kwamba mimi kama mtaalamu ninaweza kuchangiaje kuzuia tatizo XYZ. Kwa hiyo kama mimi ni mtaalamu wa lishe, basi nikaongee kwamba jamani, kwa sababu pia katika mgonjwa huwa tunachukua ile historia.
Yeah. Yes.
Nitakuuliza ulivuta sigara ngapi?
Mm.
Ulikunywa pombe kiasi gani? Kwa miaka mingapi? Hivi hii habari hapa hii nimetumia wakati wa ugonjwa tu au pia nilifanya counseling session na kuweza kumweleza kwamba okay, wewe umeshaugua hivi, lakini sasa ndo tukasema tafiti.
Yeah.
Tumeona kwamba miaka mingi saratani ya mapafu ni sigara, ni sigara, ni sigara. Je, kuna mazingira ya kazi?
Mm.
Mfano migodini huko kuna mazingira mengine ambayo pia yanaweza kupelekea tukaona saratani zimekuwa nyingi ama ugonjwa mwingine umekuwa nyingi.
Yeah.
Kwa pia hilo nalo tumeichukua tuweze kuona tutakavyolifanyia katika ajenda zetu. Tutaweza pia katika action plan ya chama tuangalie tutaweza kufanya activities gani, hata ikibidi tukiwa na rasilimali za kutuwezesha twende huko sasa tukakae tukawaeleze jamani, katika magonjwa haya yanayoambukiza lifestyle zake labda tubadilike iwe hivi, yasiyoambukiza ni hivi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na sisi pia iwe sehemu ya sisi kuwa tunafanya hizo activity kwenda huko kote ambako tutaweza kufika.
Mm. Mm.
Yes, asante.
Sasa.
Pamoja na changamoto, kwa sababu tumegusia hapa changamoto, natarajia pia kuzungumzia fursa kwa madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani.
Labda kwa muktasari tu, unaona kuna fursa gani huko hasa kwa wataalamu, ikiwa ni miongoni mwa kauli mbiu yenu ya kongamano hilo?
Yeah. Changamoto kama tulivyosema, mojawapo ni
Kwa upande wa fursa sasa, kwa sababu changamoto tulishagusia.
ya fursa ni kwamba kuna, kwa mfano tuna uhaba wa madaktari. Kwa hiyo fursa mojawapo ni watu kuona kwamba kuna gap, wanaweza wakaingia kwenda kusoma, kujifunza, kuelewa hii magonjwa ambayo yamekuja na teknolojia ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kuyatatua. Kwa mfano sasa hivi watu wengi hawajui au hawajaelewa kwamba kuna gap. Kwa maana hiyo watu wanaweza kawa wamekaa, kuna specialty fulani ambayo anakuwa haijui.
Anaona bado.
Kwa hiyo tukifungua na macho mtu anajua kwamba kuna eneo ambalo anaweza akaingia na kuweza kufanya hiyo solution. Lakini kingine ni swala la kutumia teknolojia. Teknolojia sasa hivi imekuwa sana kwenye mambo ya data management, kwenye mambo ya kutumia hizo taarifa kuweza kuelimisha watu. Wanaweza wakaingia, daktari anaweza akawa amesoma udaktari lakini akaingia kwenye mambo ya teknolojia na information. Hiyo ni one of the area kubwa ambayo imekuwa, ambayo ukiingia huko, kwa mfano unavyoongelea kuhusu advocacy anayoongea profesa ambaye mmemtaja, ni kwamba mtu akiingia pale, mtu wa IT technology, mtu wa habari ambaye ni anauelewa kwa mambo ya afya, anaweza akatengeneza fursa kubwa sana ya kuweza kuelewesha watu, lakini pia yeye mwenyewe kupata ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafikiri kwa upande wa teknolojia ni kuna fursa, lakini pia kwenye upande wa hizo gaps za training watu wangeweza kuingia wakaweza kupata kusolve solutions, kutoa kusolve problems kwa kutumia fursa hizo changamoto ambazo zilizopo.
Sasa na sasa hivi bana pia kuna mambo ya AI.
Yeah, yes.
Kwamba teknolojia inavyokuwa labda pengine katika shughuli zenu inatumika zaidi na hata watu ambao ni wataalamu wako katika maeneo yao wanaweza pia wakaitumia. Ni kwa jinsi gani pia mnaisisitiza hiyo Dr. Joan kwamba kwa sababu kuna hofu pia inavyokuja artificial intelligence inaleta hofu pia kwamba madaktari wengine wanaweza kukosa kazi na vitu kama hivyo, lakini jinsi gani pia kwa sababu ni kitu ambacho ni current, ni jinsi gani ambavyo mmejipanga sasa kwa impact, kuwapa wataalam kwenda na hiyo kasi ya ukuaji wa teknolojia, lakini pia kujua jinsi gani ambao wanaweza kuitumia teknolojia hiyo katika shughuli zao.
Yeah, asante sana. So katika kongamano litakalofuata kutakuwa tuna kwanza kuwe na awareness kwamba kama ulivyosema ni kitu ambacho kimekuja hivi tuliosoma wakati zile au hata sasa hivi kidogo inakuwa ni kitu kama kipya.
Yeah.
Je, kina mipaka gani kulingana na maadili yetu?
Yes.
Ehe, na inaweza kutumika katika maeneo yapi? Labda tunaweza kusema ni diagnostics ama ni treatment pia, jinsi ya kutambua ugonjwa ndio diagnostics.
Yeah.
Jinsi ya kutibu pia, lakini lazima tufahamu, tusikie kwa wataalam, tufahamu ni namna gani italinda maadili, italinda ubora pia wa huduma. Ya, kwa hiyo hiyo nayo itaweza kuzungumziwa na kuona kama alivyosema sasa ni fursa zipi kwenye teknolojia tunaweza tukazitumia kwa sisi kuweza kuzielewa. Lakini katika sisi kuanzia tumefikiri kwa sasa hivi tunaweza kuanza na issue ya kudeal na data kwenye upande huo huo wa artificial intelligence, kwa sababu sasa unajua ile kwenda tafiti za miaka ya nyuma kidogo ni mpaka uende ukazikusanye ukawahoji watu ukafanye hiki yaani mlongo unakuwa kidogo mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuangalie upande wa data science ambayo inatumia hiyo artificial intelligence, tunaweza kufanya vipi tafiti kwa urahisi zaidi.
Ndio.
Halafu sasa tutaangalia namna gani jinsi tunavyoenda tukishirikiana. Fursa alivyosema Dr. Mwandolela ni kushirikiana na watu ambao wameshafika mbele. Ushirikiano lazima uwepo, au partnership au collaborations ziwepo, tuweze kuona tunafunguka vipi katika maeneo haya.
Na
Naam, tunawashukuru sana na asante sana kwa haya ambayo mmetujuza.
Ndio.
Tarehe ya kongamano ni lini?
Kongamano litafanyika tarehe 2 na tarehe 3 pale ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Of course kabla ya hapo tutakuwa tuna workshops kwa ajili ya kuongeza skills kwa baadhi ya madaktari kutoka kwa wale ambao ni wabobezi wataweza kufanya. Kwa hiyo tunaziita pre-conference workshop. Kwa hiyo rai yangu tu ni kwamba tunaomba madaktari kokote wanaposikia matangazo haya Yanatuhusu wote, tushiriki kikamilifu. Sisi wote tuunge nguvu kwenda pamoja katika nchi yetu, tuende mbele ya tuweze kuboresha huduma, lakini na sisi wenyewe tuweze kupata kuchangia katika kuboresha hizo huduma.
Asante sana, tunakushukuru Dr. Joan Rugemalila, asante pia Dr. Harry Mwandolela, na tunawatakia majukumu mema pia.
Asanteni sana.
Naam, ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi.